Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.
Yes, asante kwa wale wote ambao wanaendelea kutufuatilia. Yeah, akiwemo mshikaji wangu Mwalimu Hussein Masimbi kutokea pale Tasuba Bagamoyo, na watu wengi ambao wanatufuatilia, Baba Kagere, Baba Kibena, wote hao washikaji ukiwa wanauza matunda pale Mwenge pale. Yes. Karibu sana Pastor Winnie.
Mungu ni mwema anatusaidia, sijui wewe.
Salama kabisa. Asubuhi tukianza zile, maana nasikia kuna ibada ya kwanza, ibada ya pili, misa sio ya pili, ya tatu, inategemea ni saa ngapi hadi saa ngapi eh?
Ya ndio.
Kuna hiyo inaanzaga saa ngapi ya kwanza kabisa?
Ya kwetu inaanza ni ibada.
Ni ibada ama misa ya kwanza?
Ya inaanza saa 1:30 asubuhi mpaka saa 4 asubuhi.
Ehe. Mhm.
Saa 4:30 ni ibada ya pili inaanza.
Mhm.
Ndio.
Na pili ndio ya mwisho.
Tuna ibada mbili tu.
Aha.
Ya.
Ipi wanasema vijana ya kwanza ndio ya watu fulani wa makamu? Lakini haitakiwi iwe hivyo.
Haitakiwi. Nadhani inatokana pia muda wa mtu na ratiba zake za siku hiyo.
Mm.
Wakati mwingine unaweza kukuta siku hiyo mtu asubuhi sana labda alichelewa kulala, kwa hiyo anaona ibada itakayomfaa ni ya mchana, ni ya saa 4.
Mm.
Lakini pia mwingine unakuta kuanzia saa 4 labda siku hiyo ana ratiba nyingine, ana appointment nyingine, kwa hiyo unakuta anaenda ibada ya kwanza.
Mm. Mm-hmm.
Ndio.
Pastor Winnie, Imekuwaje ukijikuta kwenye kazi ya kutoa huduma namna hiyo?
Ndio. Ninadhani ni wito, kwa sababu Biblia inasema kwenye kitabu kile cha Yeremia ya kwamba kabla mtu hajazaliwa Mungu tayari amekuwa anamfahamu. Kuna ule uchungaji pia wa kusomea. Kuna baadhi ya madhehebu yetu watu wanaenda kusomea diploma, degree mpaka masters uchungaji.
Mm. Mm.
Kwa akimaliza pale anaajiriwa moja kwa moja. Lakini huko uchungaji ambao kama wa kwangu mimi sijaenda darasani kusomea uchungaji, lakini automatically ndani yangu toka nikiwa mdogo ninasikia nina huo wito wa kutumika, na ndio ninaoutumikia sasa kwa sasa hivi.
Mm. Mm.
Ingawa sasa kwa mwaka jana nilikuwa nimepata masters nikasoma theology, lakini kuna vitu vilingiliana sikuweza kwenda.
Mm.
Ingawa sasa kama ambavyo nimesema huko uchungaji wa wito, lakini hauwezi kudinai kwamba darasani pia ni muhimu. Kuna baadhi ya vitu ambavyo ukienda kujifunza vinaongeza maarifa katika huo wito wako ambao umeitiwa.
Mm. Mm.
Yeah.
Kwa hiyo ulisema hiyo masters ni kuhusiana na masuala hayo hayo.
Theology.
Mm.
Ndio.
Okay. Kwa sasa hivi unalo kanisa lako unaloongoza?
Mimi nina huduma lakini pia nina kanisa.
Mm.
Kanisani pale ninatumika tu kama mchungaji. Kanisa la WCC la muasisi wetu mchungaji Miti Mingi ndio natumika pale, alikuwa baba yangu wa kiroho.
Mm.
Lakini kabla ya hapo sijawa mchungaji kwa kuwekewa mikono na kuwekwa wakfu, nimekuwa pia nikitumika kwenye huduma ya wanawake. Nina huduma ya wanawake ambayo sasa ina miaka 6.
Mm. Mm.
Ya, kwa hiyo huko ndiko hasa hasa sasa ni mchungaji mkuu wa huduma hiyo ambao yenyewe haichangamani na dini wala dhehebu yoyote ile.
Mm. Mm.
Nia ni kuwajenga na kuwasaidia wanawake kusimama katika nafasi zao, kiuchumi, katika ndoa, lakini pia katika mahusiano.
Lakini kwenye kidini pia unaongoza.
Ndio.
Mm. Umemtaja hapo Miti Mingi marehemu eh?
Ndio.
Ndio upo kwenye kanisa lake kwa hiyo.
Niko pale, ni baba yangu wa kiroho ndio amenilea na ndiye aliniwekea mikono kwa mchungaji.
Mm.
Yeah.
Akakubariki.
Akanibariki.
Kanisa sasa hivi vipi linaendeleaje la Miti Mingi?
Mungu anatusaidia kama ambavyo wakati wetu uliongea, tunaendelea vizuri kwa sababu mama ndiye amebaki, alisimama kwenye nafasi ya baba na kazi inaendelea na tunamuona Mungu anatusaidia kwa kweli, kwa sababu kitu kizuri ambacho ninafurahia kuhusu kanisa la mchungaji Miti Mingi au kanisa letu, mchungaji aliacha ameweka misingi.
Mm. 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 Mm.
Iko misingi ambayo tayari ilikuwa imeshawekwa, ambayo sasa hiyo misingi tunaiendeleza.
Okay.
Ingawa changamoto kidogo ipo ile kutikisika kwamba baba hayupo, lakini hakuna ambacho kimeharibika, kazi inaendelea kwa sababu ile misingi ambayo iliwekwa ndio bado tunaendelea kuifuatilia, kuifuatisha na kumtumikia Mungu.
Hakuna kondoo yote ambaye amekimbia hapo.
Kondoo wapo ambao wamepotea, baadhi wameondoka kwa sababu unajua kila mtu ana testi zake, naweza nikasema rather.
Mm. Mm.
Yani kuna mtu yeye akija kanisani ni kwa sababu tu ya mchungaji fulani.
Hiyo sasa sitakuwa mbaya, sio kwa sababu ya Mungu.
Wapo wengi na leo kanisani tulifundisha somo la msukumo kwamba unaenda, kwa mfano unaenda kanisani kwa nini? Kwa mfano kuna mtu anaenda kanisani ili aonekane amesuka nywele nzuri ili fulani amuone.
Kumbe kanisani pia kuna kuonyeshana nywele nini msuko.
Kupo kabisa, kupo kabisa. Yaani ile msukumo wa ndani wa mtu, kwa nini unafanya kitu fulani? Kwa hiyo kuna watu ambao walikuwa wanakuja kanisani kwa sababu ya baba. Yaani anataka asikilize mafundisho ya baba tu. Sasa pale kwamba hayaoni tena, anaona kama hayapo, hamsikii sauti yake, ingawa yanaweza yakawepo kwa jinsi nyingine, kwa kutumia sauti nyingine, lakini kama sauti yake haipo, imewaondoa baadhi ya watu.
Lakini mke wake si ndio anaendeleza eh?
Ndio anaendelea.
Aha. Na inamaanisha nini hiyo kondoo na mchungaji? Kwa nini mtu akaitwa kondoo?
Kondoo kwa kibiblia, Biblia ukisoma kwenye kitabu kule cha Injili, Yesu anasema mimi ndiye mchungaji mwema.
Ah, Yesu alisema hivyo.
Yesu ni mchungaji mwema na kondoo sasa ni wale ambao wanaongozwa. Mchungaji, hakuna mchungaji pasipo nini? Pasipo kondoo. Yaani tunaweza tukasema kondoo walichaguliwa kondoo kwa sababu ni wanyama ambao wenyewe wanaonekana wapole, wanyenyekevu, lakini tunaweza tukasema hakuna mchungaji pasipo mbuzi, hakuna mchungaji pasipo ng'ombe. Lakini sasa muumini huwezi kumuita ng'ombe. Lakini atajisikia vizuri akiitwa kondoo.
Kondoo.
Kondoo ni neno zuri ambalo ni la unyenyekevu ambao mtu akiitwa anajisikia vizuri.
Okay. Lilitolewa mifano huko kwenye vitabu huko.
Ya kabisa.
Familia yako ni watu wa dini sana kanisani ile kwa kuonekana, au ni kawaida tu as kutoka hiyo ulipozaliwa huko, baba mama nini?
Okay. Mimi nimezaliwa kwenye familia ya kimchungaji, baba yangu ni mchungaji.
Kwa hiyo umerithi kidogo.
Unajua nasema pia vya kurithi vinazidi.
Kwa hiyo umezidisha manjonjo.
Yeah. Kiasi Mungu ameongeza upako mara 10 zaidi ya ule aliokuwa nao baba. Kwa hiyo mimi nimezaliwa katika familia ya kitumishi.
Ndio maana ukiwa ukifanya mambo mengine unavutwa.
Ninasikia yani ninavutwa. Unajua Ridi, wanasema hata unapozaa watoto, unapokuwa na tabia fulani kwenye wale watoto lazima atakuwepo mtoto mmoja ambaye atakuwa kama wewe exactly.
Na wewe watoto wako yupo ambaye yupo kama wewe unamfikiria.
Wapo.
Okay. Sawa sawa.
Yeah, wapo ambao nikiwaona anaona hapa kuna mtu ambaye ataondoka na hiki kijiti.
Kuna jambo. Kwa hiyo kama kuna urithi fulani hivi eh?
Ndio.
Sawa sawa. Umesema kuna huduma nyingine ambazo unazitoa ambazo hazifungani na mambo ya dini, mambo ya mapenzi, sijui nini, mahusiano kanisani na mahusiano wapi na wapi tena?
Yeah. Kwanza kama ambavyo nimesema, nafundisha mapenzi. Nafundisha saikolojia. Unajua kanisa ni familia.
Ehe.
Kanisa ni nini?
Familia.
Ni familia. Na hakuna mahusiano, hakuna familia pasipo mahusiano. Unanielewa? Kwa sababu yani kanisa limekusanywa na watu, kuna wanaume, kuna wanawake, kuna watoto. Lakini huyo mwanamume na mwanamke ambao wameungana wakatengeneza mtoto, ina maana at the beginning walianza nini? Mahusiano. Ya, kwa hiyo na mara nyingi pia tunasema hata taifa, yani familia, taifa linasimama kama familia imesimama. Hata taifa kama Tanzania tunaanza from the family level. Ninaamini tukitengeneza familia bora, tutakuwa na kanisa zuri, tutakuwa na taifa zuri
Wewe unayo familia bora.
kabisa. Ninayo familia bora.
Hamkurupushani kurupushani hivi na baba Kilemo,
Unajua hata wewe ukiwa hapa na wafanyakazi wenzako, tofauti zinakuwepo ndogo za kawaida ambazo ziko manageable.
hamgombani gombani hivi. Mnanuniana.
Hapana kununiana, hapana, huwa hatununiani.
Hakuna kununiana.
Mimi kati ya vitu ambavyo nishasema kwenye mahusiano sitakuja kununa. Yaani sipendi kununa kwa sababu ukinuna unatengeneza tatizo jingine.
Lakini mna kerana kerana hivi.
Yaani vitofauti tu vidogo sana vya kawaida sana, labda ulitegemea arudi saa 12 akachelewa, labda akaja saa 1, ile unaona kidogo, yani mambo ya kawaida sana ambayo
Akaja saa 2. Na hapo unahisi kuna mambo mengine ameenda kufanya eh?
hapana, huwa ninakuwaga siku zote nina mtazamo chanya kwamba maybe imetokea labda kikao kimedelay, kimekuwa kirefu, au labda amepata breakdown ya gari, au labda amekutana na foreni. Unajua siku zote yani ukiwa na mtazamo chanya inakusaidia sana.
Na hizo ndio sababu common hizo.
Yani watu wengi sana tunaharibu mahusiano yaridi kwa sababu ya mtazamo hasi. Mtu hajapokea simu unasema wewe utakuwa ulikuwa na mchepuko wako tu, ndio maana hujapokea simu yangu.
Mchepuko ni nini?
Mchepuko kwa lugha ya Waswahili ni ile kwamba wanaita side chick, yani unakuwa na mtu ambaye ni wa pembeni ambayo sio rasmi.
Ya mtaani mtaani. Site.
Yes, yes.
Kwa mwanamke au kwa mwanaume?
Kwa watu wote. Yeah.
Sawa kabisa. Kwa hiyo Huko mna watu wanatafutiana wachumba huko unapofundisha.
Kwenye huduma hatutafutiani wachumba, ila ninawafundisha namna sahihi ya kupata mtu sahihi.
Ni namna gani hiyo?
Zipo njia nyingi. Kwanza unataka kwanza wewe ujitambue.
Tupe somo kidogo hapa.
Ukitaka kupata mtu sahihi Haridi, unataka kwanza ujitambue wewe ni nani. Kwa sababu wewe mwenyewe unaweza kuwa hujitambui, utapataje mtu ambaye ni sahihi? Kwa hiyo ukishajitambua utazijua, naweza nikasema vile vipaumbele vyako unavyovihitaji kwa mtu, kwamba mimi nahitaji mtu bwana mtangazaji kama Haridi. Ehe. Kwa hiyo hii ni kitu cha kwanza kwamba unafanyaje, unajitambua. Na ukishajua kwamba ninataka mtu wa namna fulani namna fulani, ni rahisi kumpata. Lakini watu wengine wanataka kuolewa, lakini ukimuuliza unataka kuolewa na mwanaume wa namna gani, hajui. Sasa mimi mwanamume tu, ili mradi tu ni mwanaume.
Hebu tupe somo hapo kwenye mwanaume na mwanamke hapo, angalau vitu viwili vitatu muhimu kabisa kwa mtu ambaye anafaa sahihi, au ni upendo wa huyo mtu mwenyewe, chaguo la huyo mtu,
Hapana. Chaguo, hata kama ni chaguo, kuna vitu ambavyo na huwa nikiwafundisha mabinti, huyu ni mojawapo ya mabinti wangu ambao nawafundisha,
lakini kuna sababu zile vitu muhimu. Yupo dada huko. Okay.
anasema watu wanasema love is blind, but love is not blind my dear. Yani wakati mwingine lazima uwe macho ujue huyu mtu kweli.
Kwa hiyo love is blind maana inakuziba uoni, usikii ukiambiwa.
Na kuziba kwamba uone yale madhaifu, ufikiri. That's a long perception. Love should not be blind. Yani unapompata mtu hakikisha huyu mtu bwana ana madhaifu haya. Je, nikiwa naye kwenye ndoa haya madhaifu yakijiinua nitaweza kusustain hii ndoa? Mfano mtu anakuwa na mtu ambaye ni mlevi kupitiliza. Sisemi kwamba walevi ni wabaya, lakini unajua kabisa madhara ya ulevi ni nini. Mtu akilewa matokeo yale ni nini? Sasa unaoana na mtu ambaye kabisa from the beginning mko kwenye mahusiano, unaona mtu analewa chakali, anaanguka kwenye mitaro. Mtu akikwambia jamani huyu mtu sio sahihi, unasema love is blind, love is blind. Then mkiingia kwenye ndoa, kila pesa inayopatikana anaenda kumalizia kwenye mitungi. Mchungaji Miti Mingi alikuwa anatufundisha kwamba uchumba ni kivuli cha ndoa. Yale unayoona yanafanyika katika maisha ya uchumba au mahusiano kabla mjaingia kwenye ndoa, uwe na uhakika mkiingia kwenye ndoa yatazidi. Unajua kujitambua ni somo zuri sana ambalo pia watu wengi hawana. Ajitambue kwanza. Mfano wanaume, unaweza kukutana na kijana labda amemaliza chuo lakini sasa hivi hana kazi. Lakini ukimuuliza maono yako ya miaka 5 ni yapi? Atakwambia bwana, natamani nitakuwa na biashara hii na hii na hii. Huyo ni mtu sahihi kwa sababu anafanyaje? Anajitambua. Kwa hiyo kitu cha kwanza uwe na mtu ambaye anajitambua, awe ni mtu mwenye akili timamu. Sio tu kwa sababu ana suruali na katikati ya suruali kuna kitu, hapana. Awe ni mtu anayejitambua na ana akili timamu.
Umetaja katikati ya suruali.
Maana lakini pia kitu kingine, imani ya huyo mtu.
Tuendelee.
Imani ni kitu cha muhimu sana Haridi. Yaani hutakiwi kuignore imani. Awe ni Muislamu, awe ni Mkristo, hakikisha ana uhusiano mzuri na Mungu wake. Kwa sababu mara zote huwa ninasema mtu ambaye ana mahusiano mazuri na Mungu atajitahidi awe na mahusiano mazuri na wewe. Kwa mfano sisi wa Kristo, Biblia imesema kwenye kitabu kile cha Waefeso kwamba enyi waume wapendeni wake zenu kama kumpenda Bwana. Sasa kama huyo mtu anampenda Mungu, yani anamheshimu Mungu, automatically ataliheshimu na kulitenda lile neno.
Hebu hapo kwenye enyi waume
Wapendeni wake zenu.
bwana, nikasikia bwana watu wanabishana bwana. Wakristo wametakiwa waoe mke mmoja, Waislamu ipo option ya kuoa watu wake wengi. Sasa Mkristo mmoja akakomaa akataja hivyo, akasema umesikia hiyo?
Wake zenu.
Sasa mbona unaniambia niwe mmoja? Kumbe imeandikwa hata Wakristo je, inaruhusiwa au walikuwa wanamaanisha nini?
Wake zenu ali generalize, asingesema enyi, ndio maana alisema hivi enyi waume. Hajasema ewe mwanaume. Unaona? Hajasema enyi, hajasema ewe mwanamume wapendeni, amesema enyi wanaume. Kwa hiyo amegeneralize wake wa wanaume wengi.
Kwa hiyo kuna haja ya kufafanua zaidi mistari hiyo, aya hizo, maana zingine zinaleta mkanganyiko hivi.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli mnataka mtaka. Kwa hiyo
Na wewe hautakaa uruhusu kuolewa mke wa pili, Upate
sio mpango wa Mungu, haitakuja kutokea kwa jina la Yesu.
hapo ndo itasababisha unune kitu ambacho hutaki kununa.
Hapana, haitakuja kutokea kwa kweli. Ninaamini hivyo na ninakiri hivyo.
Sawa sawa. Watu wanasemaje hususan waumini ambao wanakuzunguka na jamii ile, mwanamke akiwa kiongozi wa dini na ukisimama pale mbele ya madhabahu unasema ukitoa neno pale wanakuchukuliaje? Yani ile ni sawa sana mwanaume atakaposimama ile attention.
Attention ziko tofauti, lakini kwanza ninaamini ninaposimama, kwa sababu mimi ni mwalimu, Wako wengi sana ambao nimewavuta kupitia utumishi wangu. Wengi sana.
Mwalimu as by professional pia ulifundisha?
Yani mwalimu unaposimama mbele za watu kama kiongozi ni mwalimu.
Kama kiongozi hivi sawa.
Kwa hiyo wako wengi ambao nimewavuta. Wanasema yani kama dada kama wewe unaweza ukasimama ukafundisha, unajipenda, unapenda familia yako, unaupenda utumishi wako. Mimi ni nani? Kama jana kuna dada mmoja alicomment akasema, yani kama wewe unajipenda, unamtumikia Mungu kwa uaminifu, yani mimi sioni sababu ya kunizuia kusimama kwenye nafasi yangu kama mke, lakini pia nikipata nafasi ya kutumika nikatumika. Kwa hiyo nimewavuta wengi kwa Yesu na wengi wamevutiwa kwa kweli na utumishi wangu.
Kwa Yesu ni salama eh?
Patamu, pazuri, hakuna kuzeeka.
Patamu.
Yani kama kwa mfano hali nikiambia watu mimi na watoto watano.
Hakuna kuzeeka. Kanisani kwenu wako hakuna wazee?
Wazee, yani Biblia inasema uzee wako utarejezwa kama tai, ujana wako utarejezwa kama tai. Kwa hiyo ina maana unakuwa renewed.
Fafanua hapo.
Sasa kama tai.
Uzee utarejezwa kama tai.
So unajua historia, unajua maisha ya tai?
Tai ni nini? Tai yule ndege ama
Yule ndege. So unajua maisha yake. Tai ni ndege ambaye anaishi miaka mingi sana kuliko ndege wengine. Ya, sasa kuna umri akifikia nadhani miaka 35 huwa anakuwa amechoka, anachoka.
Bana, tai anafika hadi miaka 65.
Miaka 70 anaishi na zaidi.
You see?
Sasa akifika miaka 35 kuna wakati anachoka. Yaani anachoka, kucha zake zinakuwa ndefu sana. Unajua anakula kwa kupitia kucha zake, ndio ananyenyua chakula chake, kucha za mikono na miguu. Anakuwa amechoka, zile kucha zinakuwa ndefu sana. Lakini pia yale manyoya yanayoyatumia kupaa huwa yanakuwa magumu, yanakuwa mazito. Sasa anachokifanya, anatafuta pango. Anapaa juu sana kwenye kilele cha mwisho. Anatafuta pango, anajificha. Akijificha kule, anaenda kwenye mchakato wa kuwa renewed au kurejezwa. Anachokifanya, anaanza kuchomoa kucha moja baada ya nyingine. Ni process ambayo ina maumivu makali sana, anaumia, lakini sasa anakuwa hana option. It's either aende I go through that process au afe.
Au afe.
Kwa hiyo akichagua sasa to undergo hiyo process, sasa anachomoa kucha zake moja baada ya nyingine. Na baada hapo ujue hawezi kula, anakuwa katika fasting process kwa sababu kucha zake haziwezi kubeba tena chakula. Kwa hiyo anachomoa kucha moja baada ya nyingine. Baadaye na mdomo wake nao unakuwa ulikuwa ushapinda, anauchomoa, anajigonga kwenye mwamba, anaugonga ule mdomo kwenye mwamba mpaka unachomoka wote. Na zile yale manyoya yake yaliyochoka anayatoa. Baada ya pale sasa ndo anasema anakuwa renewed, anakuwa mpya, zile kucha zinaota mpya zenye nguvu, ule mdomo unatoka mzuri wenye nguvu, yale mabawa yanaota makubwa.
Mpya.
Kwa anakuwa so renewed, anaweza tena kupaa na kuishi hiyo miaka 70. Ndio maana sasa Biblia kwenye kitabu kile cha Isaya ile 30 41 mstari wa 30 anasema waongojeo Bwana watapata nguvu mpya, watapaa angani kama tai, hawatachoka, na ujana wao utarejezwa kama tai.
Tai ni mwamba. Tai.
Ndio maana nikamwambia, kwa hiyo kwa Yesu hatufanyeje? Hatuzeeki.
Bana DJ Omi huyu anaweza kawa kama tai ukimpeleka, maana kama kazeeka hivi. Ni shida tu za dunia hizi, lakini akiingia kule anakuwa kama tai.
Exactly.
Yeah. Omi, huo upale wenyewe unakuwa kama tai.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.
Lakini wapo wana hofu sasa hivi na wimbi la kujitokeza kwa viongozi wa dini pengine wasiofuata misingi ya shule moja kwa moja. Hivi juzi juzi pia tulisikia moja kati ya mchungaji hivi ikitafsiriwa kama kudhihaki na mzihaki Bwana Yesu na mambo kama hayo yanaonekana yote pia inasababishwa na wale wengine wanasema kuna biashara ndani yake nini.
Nimemuona, nimeona.
Unaizungumziaje hiyo hali sasa hivi? Maana kila mtu ni mchungaji
Ngoja nikwambie. Hizi ni dalili za siku za mwisho. And mi sidhani kama kuna kitu ambacho kinatakiwa kiwe so surprise, kwa sababu ni vitu ambavyo vilishatabiriwa kwamba itakuwa siku za mwisho, manabii wa uongo wengi watatokea.
Wewe sio wa uongo.
Mimi sio wa uongo. Mimi sio wa uongo.
Ukweli wako uko wapi?
Katika neno, ninasimama katika neno.
Na hao wanasimama kwenye maneno, wanatupiga kama haya maneno kama tai nini, unabaki unashangaa, inakuwaje tena hii?
Wanayageuza.
Ukisikia kama tai unaenda.
Unasikia sasa changamoto ndio hiyo kwamba kwanza watu wengi pia hawana msingi wa neno la Mungu. Ninachomshukuru Mungu aridi kwenye huduma yangu, huduma niliyopo, ninawasisitiza sana watu waijue neno wenyewe. Biblia inasema mtaifahamu kweli nao hiyo kweli itawaweka huru. Sasa watu wengi wanabebwa kwa sababu hawaifahamu kweli. Yani they don't know what is the truth. Kwa akisikia njoo huku tuna nini unakimbia. Akisikia huku kuna nini anakimbia. Na watu wengi sana wanavutwa na miujiza. Leo mchungaji akaa anahubiri, mtu anaambia njoo nitakupata magari, utanipa magari kutoka wapi? Sina kazi. Au magari natoa wapi? Sasa ndicho kitu ambacho Watanzania wengi wanatakiwa wajue kwamba wanatakiwa wasiwe moved na hizi propagandas na miujiza. Watu ni wavivu, hawataki kufanya kazi, anataka aambiwe njoo utapokea. Unapokea wapi? Huna hata shamba hata la eka moja la kulima nanasi, lakini unaambiwa njoo utapokea hela ya muujiza. My dear, hakuna miracle money. You have to work for it. Hata kwenye Biblia Mtume Paulo amesema, ninaagiza kabisa asiyefanya kazi na asifanyeje?
Bwana Paulo alikuwa na maneno machungu sana hayo ukisikia, lakini ndio ukweli.
Asile. Ndio ukweli wake. Ndio ukweli wake. Watu hawataki kufanya kazi, anataka akienda akitoa shilingi 10,000 kesho asubuhi akiamka mfuko wake akute bilioni 1.
Vijana ni vipi lakini wao wanakuja kwa wingi kwenye sehemu kama hizo za imani na wanaamini kiroho vijana?
Vijana kuna changamoto kubwa na bado tunakazana kusaidia vijana. Unajua vijana ndio taifa la leo, sio la kesho. Yaani vijana ndio nguvu kazi ya taifa. Na sasa kwa sababu vijana ndio nguvu kazi ya taifa, shetani hapo hapo anawagusa hapo. Yaani Mungu anawahitaji vijana, lakini pia shetani anawahitaji vijana.
Vijana.
Biblia imesema nimekuandikia vijana kwa sababu mnayo nguvu na amemshinda mwovu. Sasa na shetani anajua vijana hawa hawa wana nguvu, lakini sasa anachokifanya wanashindwa kumshinda. Na Biblia inasema pia kwa sababu mmemshinda Mungu, kwa sababu neno la Kristo linakaa kwa wingi ndani yenu. Ndio maana Mfalme Daudi akasema kwenye kitabu kile cha Zaburi 119 mstari wa 11, moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisije nikakutenda dhambi. Ina connect na hiyo ambayo nimesema ya kwamba amesema mmemshinda mwovu kwa sababu neno la Kristo linakaa kwa wingi ndani yenu.
Kwa wingi.
So it means that kama kijana hauna neno ndani yako ni vigumu sana kumshinda mwovu.
I say. Alafu unataja taja sana Biblia imesema, Biblia imesema. Wewe umesoma Biblia yote?
Ya, nimeshasoma Biblia hiyo mara kadhaa. Mwanzo mpaka Ufunuo, mwanzo mpaka Ufunuo, mwanzo mpaka Ufunuo.
Na hiyo inachangia kukaa kwenye kichwa mara kwa mara.
Yani sio tu kukaa kwenye kichwa. Yani shetani yani hana mahali pa kupitia.
Wewe ushawahi kumuona shetani?
Shetani sijawahi kumuona, lakini shetani unajua, ngoja nikwambie, shetani ni roho.
Ile macho kwa macho ile, huyu hapa.
Devil is the spirit. Kwa hiyo huwezi kumuona shetani kwa hivi live, lakini shetani anaweza akakutumia wewe.
Mimi?
Anamtumia yoyote, anamwingia mtu yoyote, anaenda kwa mtu. Kwa hiyo shetani anavaa miili ya watu.
Na wewe unaweza ukapambana na shetani akisha kuvaa au akivaa mtu,
Akisha kuwa ndani ya mtu sasa, si tuna silaha ambazo Biblia inasema vaeni silaha zote za roho.
ambapo ni neno.
Neno ni mojawapo ya silaha, ni upanga wa roho.
Piga neno, shetani mwenyewe anatoka nduki.
Biblia inasema neno ni upanga wa roho.
He, hatari kweli kweli.
Amina.
Ulifunga na kusali ama ilitokea tu miujiza yake Mungu basi mapacha hawa wakapatikana?
Wow, what a surprise. Yeah, hawa mapacha bwana, kwanza nilipata unabii wa kupata watoto, na unabii huu ulitoka kwa firstborn wetu ambaye anaitwa David. Siku moja tulikuwa tunakunywa chai, akasema, Mom and Daddy, you are going to have twins. You have going to have two babies. Na akatoa majina.
Na mtoto wenu anaongea Kiingereza hivyo hivyo ama wewe ndo umpiga Kiingereza ulitafsiri?
Anaongea Kiingereza.
Yuko vizuri.
Anaongea tu Kiingereza.
Okay. Akasema mama and dad you have to you are going to have twins.
Yeah, you are going to have twins. Twins.
Okay, wakati hapo mnapiga msosi.
Yeah. Tunakunywa chai na akatupa majina ya hao watoto.
Epane.
Kwa hiyo ilikuwa kama mwaka mmoja kabla. Baada hapo nikapata ujauzito, ule ujauzito ukawa umeharibika, ikiwa na miezi 4.
Nikasema sasa baba, mbona ulitoa unabii kupitia, unajua Biblia inasema hata kwa vinywa vya watoto wanyonyao anaweza akasema.
Wanenao, wanyonyao, watoto.
Wanyonyao. Yani Mungu anaweza kasema kupitia hata huyu mtoto anayenyonya. Kwa hiyo baada ya hapo sasa, baada ya ujauzito ulivyoharibika, nikapata hawa mama. Nikapata ujauzito na nikakiri mwenyewe nikasema huu ujauzito utakuwa ni mapacha. Na kweli nilipoenda kliniki yangu ya kwanza nilipofanya ultrasound nikakuta ni mapacha.
Ukafurahi sana.
Nikasema oh wow, kumbe Mungu unafanya kazi namna hii, ni a very simple way.
Ulifurahi bwana kusema oh wow kirahisi rahisi hivyo. Oh wow. Ulifurahi sana.
Nilifurahi sana, nilifurahi sana, nilifurahi sana.
Sawa sawa. Niko na picha mbili tatu hapa. Moja kati ya posti zako na kwenye Instagram yako unajiita Winnie underscore Nzobakenga underscore Kilema. Nzobakenga.
Ni baba yangu. Yeah.
Alafu Kilema ndo mume wako.
Kilemo ya.
Kilemo ndo mume wako. Mimi pia ni mtumishi.
Ni mtumishi wa Mungu.
Kwa hiyo nyote nyinyi maupako kama yote.
Nyumba ya kitume yote yote.
Yani ni balaa. Hana alikaa muda mrefu sana kwenye ndoa bila kupata mtoto. Hiyo familia hiyo ilimfanya mke mwenzake Penina kumnanga na kumsema kwa kila aina ya kelele na dharau. Lakini wakati Mungu ulipofika, wakati wa Mungu, Mungu alimpa mtoto Hana aliyeitwa Samueli. Ujio wa mtoto Samueli kwenye maisha ya Hana ulinyamazisha Penina kabisa. Ingawa Penina alikuwa na watoto wengi, hatuoni jina la mtoto wake hata mmoja, bali anaonekana Samueli.
Hallelujah.
Nimekuja kutafsiri haya maneno kwamba ya Mungu akiamua mtu fulani yawe anakuwa, Hata wengine wakiandaliwa vipi.
Kabisa. Hata unangu, hata ucheko, wakati wa Bwana ukifika. Yani huwa nasema Mungu anaweza akakupa baraka ambayo itanyamazisha shutumu na kelele za adui zako.
Kwa hiyo kuzaa, shida zote zinaweza zikafa mbele yake Mungu. Lakini mimi nilikuwa naangazia miujiza hii ya Samueli. Kumbe kulikuwa na watoto wengi sana wa Penina.
Kwenye ile familia. Wengi sana, lakini hata mmoja, hata mmoja.
Hawakujulikana. Samueli ndio alikuja kujulikana.
Samueli, na akapewa kitabu cha Samueli wa kwanza na wa pili.
Sasa lakini Samueli wa sasa hivi wanavyoishi, wanaishi kama Samueli huyu. Ni Samueli ninaowajua mimi.
Wanatakiwa sasa.
Haya bwana, tuache haya. Lakini kuna kipindi nafikiri uliandika, sijaiona hii. Wakati mishemishe zako, mambo ya safari nini, ulianza biashara bila shaka. Ulikuwa na biashara?
Biashara ninazo.
Biashara gani?
Tuna kampuni ya familia ambayo tunafanya consultants.
Ya nini?
Tunafanya consultancy tofauti tofauti.
Tofauti tofauti.
Yeah, tunaandika miradi mbalimbali.
Aha, okay.
Yeah, yes.
Sawa sawa. Sasa hivi umeacha kula bata kusafiri safiri.
Nimeacha kwa sababu ninalea.
Lakini bata linaendelea kama kawaida ukimaliza kulea.
Nitamsikiliza Bwana atasemaje kwa wakati huo.
Bwana ndo anakuruhusu kula bata.
Siwezi, yani especially kusafiri, maana nilikuwa nasafiri sana nje ya nchi.
Tulikuwa tumeona mapicha ma Instagram sasa zamani kabisa, sasa kumbe huyu mchungaji alikuwa ni balaa.
Yeah, sasa hivi nalea, nimejiweka chini ya malezi kwa miaka 3 kuwalea watoto wangu wa wadogo, ma twins. Ndio.
Sawa sawa. Na watu wanakuja kwenye maombi yenu, lakini kulikuwa na maombi maalum kwa ajili ya watu wenye addictions, uraibu. Mimi nikichukulia uraibu wa vitu tofauti, kwa mfano kuna wengine wavutaji, wanywaji, nini, mambo hayo yanaisha.
Yanaisha akiamini na akiwa pia ana utayari wa kubadilika. Unajua uraibu au addictions ni mojawapo ya vitu ambavyo tunafanya katika psychology counseling, na ili mtu aweze kubadilika ni mpaka yeye mwenyewe awe tayari, yani awe na ile nia ndani yake. The same applied hata kwenye bangi, ndio kabisa.
Kwa hiyo hata wavutaji inaacha kabisa.
Unaona, acha tuna undergo zile counseling session, lakini pia hatudharau nguvu ya Mungu, tunaomba pamoja nao.
Naomba pamoja nao. Sawa sawa. Hebu hiyo kadi imeandikaje hapa?
What was the best and the worst phase of your life?
Upi ulikuwa wakati mzuri na wakati mbaya sana pengine kwenye maisha yako, wakati wenye changamoto na wakati wenye faraja?
Nina nyakati nzuri nyingi sana, lakini moja, siku nilipopata watoto wangu mapacha, what was the best?
Ndio hiyo ulipiga wow. Mwenyewe ulipiga wow.
Nilimshukuru Mungu. Ziko nyingi, lakini hiyo ilikuwa mojawapo. Lakini nyingine ni siku ambayo nilimpokea Yesu kama Bwana Mwokozi wa maisha yangu.
Lakini the worst phase of my life ni siku nilipopoteza bibi yangu mzaa mama.
Ah, bibi amefariki.
Alifariki. Na nilikuwa nimeongea naye nikamwambia ninakuletea dawa, nitakuja na dawa. Sasa 2 days before alikuwa mgonjwa akamondoka, so that was very bad for me.
Alikuwa anaumwa. Home ni Kagera?
Ni Ngara.
Ngara.
Ni Muhangaza.
Okay. Mhangaza. Mhangaza, okay.
Ni Wangara.
Mhangaza. Mhangaza ndo wanaringaringa sana nasikia na maringo eh.
Hapana, hatulingi.
Nasikia mshinda hadi watu wao wengine wa haya sijui nini.
Hapana. Kwanza ni kabila ambalo halijulikani, ni watu wachache. Ya, kwa hiyo haturingi, ni wanyenyekevu sana kama mimi unavyoniona.
Wewe ni mnyenyekevu.
Sana.
Pastor Winnie. Ma Instagram ndo hiyo Winnie Nzobakenga Kilemo.
Mnyenyekevu. Nzobakenga Kilemo.
Sawa, Pastor Winnie.
Ingawa sasa nina changamoto kwenye Instagram siko sana. Unajua mimi ni mwandishi pia, nimeandika vitabu.
Okay, kitabu gani umeandika cha mwisho?
Nimeandika kitabu Fahamu Haya Kabla ya Kuingia Kwenye Ndoa.
Ah, fahamu haya.
Kabla ya kuingia kwenye ndoa.
Yaani mambo fulani kabla ya kuingia.
Ya kukusaidia. Lakini pia kuna kitabu nimeandika Siri Kuu za Mafanikio.
Wewe umefanikiwa na ulizisoma hizo siri.
Exactly. Na ni mtu akizi apply lazima afanikiwe.
Okay. Nitaomba iko kitabu nitakinunua.
Sawa, hamna shida. Kwa hiyo ninachokisema mimi ninaandikaga vinani virefu sana. Kwa hiyo nakuta Instagram nikienda vinakatika. Yaani huko
Ah, kwa nini ufupishi?
yani
Sasa unaandika gazeti tena. Instagram gazeti wapi na wapi?
sasa mara nyingi wanapenda masomo ambayo ninayofundisha Facebook niyapeleke Instagram. Sasa yani kuandika ujumbe peke yake wa Instagram inakuwa ni changamoto.
Weka mfupi tu.
Tufupi.
Aya moja mbili zinatosha.
Nitaanza. Kwa hiyo unakuta huku siko sana, lakini nitajitahidi sasa hivi ili niwafikie wote.
Sawa, mimi nikushukuru sana Pastor Winnie, eh.
Asante sana.
Mungu akubariki sana na ubarikiwe zaidi katika huduma zako ambazo unaendelea kuzitoa huko.
Mungu akubariki sana pia.
Sawa. Haya, mkono nipate upako kidogo. Kwa mbali upako. Nimejaa upako tayari. Nimekuwa kama tai jamani. Hatari.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.